Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Leo tena tumekuja katika makala yetu ambayo tumekuwa tukiileta, inaitwa Hii ni Hali Halisi. Hii ni Hali Halisi leo inaendeshwa na mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. E bwana, tumekuwa tukiona na kusikia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakileta janja janja katika wale watu ambao wanakuwa wako tayari kutoa misaada kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum. Hapo ndipo napokuta kuna watu ambao wanakuja wanaingilia, wanataka kuchukua misaada ile ile ya watu wenye uhitaji na wao ili waweze kufanya na wao iwe ni kama kazi yao, yaani wanapora kile kidogo ambacho bosi anakuwa amesaidia. Na hii imetokea wapi, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel? Hii imetokea kwa Saidi Salim Bakhressa ambaye ndiye bosi wa Azam TV, ambaye ndiye bosi wa UFM, ambaye pia ndiye bosi wa kampuni la Azam. Huyo ndiye ambaye leo hii tunamzungumzia. Yeye alishajiwekea kwamba kila mwisho wa mwezi, manake inapoanza mwezi ukifikia tarehe 9, manake ni tarehe ambayo tayari ameshaipanga kwa ajili ya watu kwenda pale kupata chochote kitu, wale ambao ni watu wenye mahitaji maalum, hasa watu wenye ulemavu wa macho. Sasa imekuwa ikijitokeza mara nyingi sana, kuna wengine ambao ni wenye ulemavu wanaenda pale, hatimaye wanawakabidhi watu fimbo ambao wana macho yao na wanaona vizuri kabisa, wanawakabidhi fimbo na hatimaye na wao wanajigeuza kama watu ambao ni wasioona. Sasa hiyo kidogo ilileta tafrani, lakini licha ya hivyo, mwanzoni walikuwa wakigawiwa shilingi 100,000, lakini mwisho wa siku wale wafanyakazi wa mle ndani ya ofisi akiwemo Mama Nuru pamoja na afande ambaye amewekwa pale getini anaitwa Afande Mbwana. Nimeona ni wataje kabisa kwa sababu ni jambo moja baya sana. Kwa hiyo lazima tunaliweka hewani kama lilivyo kwa sababu sio njema sana katika hivi vitu kuona vikiendelea. Kwa hiyo na wengine wengine ambao hatukupata majina yao ndio ambao huwa wanafanya hizo mishe, yaani wanawapunguzia riziki ya watu wenye ulemavu na hatimaye wanaichukua wao. Kwa hiyo tarehe 9 iliyopita ya mwezi wa 8 ilileta kashikashi pale pale ofisini kwa sababu kuna Tatizo ambalo lilijitokeza na si jingine bali waliwakatalia kabisa kwamba hawataki kuwapatia fedha kwa sababu eti wanataka kwenda kimajina, hali ya kwamba hawakuwaambia kwamba kuna kugawa kwa majina kwa sasa hivi, bali tu ilitokea tu kwa sababu Saidi Salim Bakhressa alikuwa hayupo kabisa, hayupo. Nadhani alikuwa amesafiri, kuna eneo alipokuwa ameelekea. Sasa walitumia njia hiyo kuanza kutafuta watu wenye ulemavu 250 kwa kuandika majina ili waanze kuwagawia, lakini walianza kugawa eti mtu naitwa jina mtu mmoja mmoja. Sasa kuja mpaka wote waishe inakuwa ni kimbembe. Badala ya kuandika majina na kuwaingiza humo humo ofisini hatimaye na kuwagawia ili waweze kuondoka, waliwaacha nje. Hatimaye kuna wengine nao watu wenye ulemavu huwa wanaitana, wakaitana, hatimaye wakawa wengi. Baada ya kuwa wengi tayari sasa hilo likawa kero kwa kina Afande Mbwana pamoja na kina Mama Nuru. Ikawa ni kero kubwa sana. Sasa hiyo kero manake moja kwa moja wakaanza kuwaita wale watu ambao walikuwa wameshaandikishwa majina yao. Sasa wakaanza kujichanganya na wale watu ambao wamepigiana simu. Watu wenye ulemavu wanapigiana pigiana simu, tunaandikwa majina sijui nini. Kwa hiyo na wao wenyewe sometime wanaweza wakawa wanajiharibia mipango kwa sababu ya hivyo kuanza kuitana itana. Lakini anyway, tusiangalie sana hilo. Sasa baada ya kuwa hilo jambo limetokea, manake wengine ambao hawajaandikwa wakaanza kuwa wanaenda, akisikia jina la mtu fulani anajitokeza yeye ambaye hakuandikwa, anaenda kwa ajili ya kukava jina la mtu fulani. Sasa hiyo ndo ikaleta shida, ikaleta shida kubwa sana na ugomvi ukatokea. Sasa hapa ikabidi nimtafute shehe ambaye anaishi maeneo ya Zanzibar na si mwingine anaitwa Sheikh Abdallah Ali Vua. Sheikh Abdallah Ali Vua, kuna jambo moja ambalo nataka nijaribu kukuuliza.
Inshallah tajitahidi. Naam.
Hivi wewe unavyoambiwa neno swadaka, wewe unalichukuliaje? Yani kitu kinachoitwa swadaka.
Sadaka ina tafsiri pana, lakini kwa uelewa wangu mdogo ni ile hali ya kutoa kwa ajili ya Mungu manake. Labda unafanya kitu unajua hichi natoa Mungu atanilipa fadhila au atanilipa wema, na pengine mimi natoa kwamba siku nikifa nitakuta ule wema wangu niloutoa. Ndo ninavyoelewa mimi kiufupi.
Vipi kama endapo na kuwa umejipanga kutoa sadaka na hatimaye kuna watu ambao umewaambia wakusaidie, kwa sababu sadaka unazotaka kuzitoa ni kwa watu wengi, kwa hiyo ukawapa watu ili waweze kukusaidia kugawa, hatimaye hao hao watu wanaanza, kama endapo ni fedha, labda unawagawia labda kama watu 250, alafu baadaye ikatokea wale watu ambao umewaamini wewe kuwaweka ili waweze kukusaidia kugawa, hao hao wakaanza kuwaambia wale ambao unawagawia, wakaanza kuwaambia kwamba wanahitaji kama ni 30,000 wanahitaji wao wanachukua 5,000 humo ndani ya hiyo sadaka hiyo.
Kwenye sadaka
Alafu baadaye mwisho wa siku panakuja panaleta ugomvi mkubwa sana katika hiyo sadaka kwamba hawataki kupewa. Mwisho wa siku sasa inafikia hatua wewe unatoa sadaka, alafu wewe unajua zinaenda kwa walengwa, kumbe hawa wengine wanakuwa wanazibana, alafu wanawaambia wale wahitaji, wanawaambia hapana, leo bosi kaahirisha bwana, leo hatoi.
Wakati bosi tayari pesa ashatoa huko, au sio?
Yani bosi umeshatoa tayari, wewe unajua kwamba kila tarehe fulani maanake watu inatakiwa wafanyeje, wapate watu wenye uhitaji, na ukatoa sadaka hiyo ili wafanyakazi wako sasa wa humo ofisini ili wakusaidie
Kuzigawa kwa wahitaji, lakini wao wakawa wanafanya hivyo. Je, dhambi zao ni nini au malipo yao ni nini?
Hilo ni kosa, Hilo ni kosa kubwa tu, kwa sababu kama sadaka imetolewa kwa ajili ya watu fulani au makundi fulani, alafu wewe ulioaminiwa kwamba sadaka upeleke unakula, hilo ni jambo baya. Lakini wewe uliotoa utakuwa huna kosa, kwa sababu wewe nia yako ni njema kwamba umetoa watu wapate sadaka. Lakini yule uliyemwamini yeye ndo atabeba zima ama atabeba jukumu la kwenda kujibu kwa Mungu kwamba kwa nini mimi nimeaminiwa kupeleka sadaka lakini sikufikisha panapohusika, nimeamua kuiba. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa sana, na kama kuna mtu anafanya hivyo basi ajiandae tu kumjibu Mungu, atafute majibu mazuri. Na hapa hapana majibu mazuri ya kumjibu Mungu, kwa sababu tayari umeambiwa ufanye kitu fulani, wewe ukabadilisha mipango ukafanya kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ndo hali, na tunatakiwa pia tuwe makini sana kwa kweli. Kama tumeambiwa tufanye jambo fulani tufanye, kama hatuliwezi bwana tuseme bwana hili bwana hatuliwezi, atafute mtu mwingine ambaye anajenga uaminifu mzuri afanye jukumu hilo.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kama namna jinsi ambavyo umeweza kumsikia Sheikh Abdallah Alivua, namna jinsi alivyosema kwamba yule mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya sadaka hizo, manake yeye ana pepo yake, kwa sababu yeye anatoa ili watu waweze kunufaika. Lakini hawa ambao wanajifanya kwamba wao wanaenda kuitumia vibaya hiyo sadaka, na hatimaye amewaweka kwa kuwaamini, hatimaye wanaamua kufanya wanavyovifanya wao, manake hawana hata cha kumjibu Mungu, kwa sababu hapo hakuna cha kujibu. Naam, kama namna jinsi ambavyo tumeweza kumsikia, na ni kweli, kwa sababu mimi ninachokijua ni kama hicho ambacho Sheikh amekizungumza. Sasa twende tukasikilize namna jinsi ambavyo mgogoro ulivyokuwa katika hiyo ofisi ya Bakhressa, ofisi kuu jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Livingstone. Pale kwenye ofisi yake kubwa kabisa ambapo ndipo anapokaa muda wote, huwa anaenda anaingia ofisi yake kubwa kabisa hiyo, kwa sababu tukisema ofisi zingine zingine, karibia kila mkoa na ofisi zake, tena na ni nyingi mno. Nadhani hamna mtu ambaye hajui bidhaa za Azam. Azam hilo ni kampuni lake. Sasa kama ni kampuni yake, manake ofisi kubwa kabisa iko Kariakoo, mtaa wa Livingstone, ndipo ambapo ofisi yake kubwa ilipo. Sasa naomba twende tukasikilize ugomvi namna jinsi ambavyo ulivyokuwa. Mbwana akiwa anajaribu kufunga mlango huyo afande Mbwana ili wasiweze kuingia, maana kidogo walikuwa wamechachawa na kuanza kukasirika kweli kweli, maana waliona kama vile mambo hayaendi, mambo yakawa magumu kweli kweli, yani wakajiuliza, ina maana huyu mtu amesema kwamba anatugawia kwa kutumia majina. Je, atawajuaje kama hawa watu wameandikishwa? Kwa sababu ni bora kweli, kuna wengine waliokuwa wanatoa ushauri bora hata wangeandikishwa, alafu baada ya kuandikishwa wakaingizwa ndani mle ofisini moja kwa moja, ili wale wanaokuja basi waendelee kubaki pale nje, kwa sababu kumbuka, katika level namna jinsi ambavyo za chini chini tu, namna jinsi ambavyo nilivyozipata ni kwamba alishaweka kwamba watu 250 ndio wao wanapatiwa msaada huo kila tarehe 9 ya mwezi wowote ule, kila tarehe 9 inapofika mwezi wa aina yeyote ile, tayari manake ana uwezo moja kwa moja wa kwenda kuchukua kile ambacho kinachohitajika. Lakini cha kuja kushangaa sasa, inafika tarehe kama hiyo ndo kama haya maugomvi yanatokea. Samahani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kuna ka muingiliano kidogo hapa, lakini Twende tukasikilize sasa ule ugomvi, namna jinsi ambavyo ulivyokuwa. Ugomvi huo ulikuwa kama hivi.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Hela za Bakhressa hizo.
Hapa vipi? Naomba tuondoke.
Usinivute sasa. Usinivute, usinishike.
Ni kama mbona uondoke hivi wana?
Usinishike.
Imekuwaje jamani?
Usinisukume. Usinisukume bwana. Nikianguka hapa. Haya. Wa kwanza mimi.
Watu wamekuwa wengi baba, haiwezi kubeba hiyo sadaka. Mama, nimekwambia geuka, nenda huko, mzee Bakhressa hayupo. Hebu nenda huko.
Njoo tubebe huo mtenga mtenga sasa. Wacha tubebe mtenga mtenga. Wewe tulia hapo hapo.
Wazee, naomba tuondoke hapa.
Simulia fedha hizi za
Waite
polisi waje, malizaneni. Zile tano mnazochukua malizaneni.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kama jinsi ulivyosikia, yani kulikuwepo na kashikashi kubwa sana. Kulikuwepo na kashikashi kubwa sana na matusi yalikuwa yakitembea siku hiyo, lakini tumejaribu kuyakata kwa sababu si vyema zaidi kuweka na vitu ambavyo kidogo havina maadili. Naam. Sasa tumeona namna jinsi shehe alivyotuambia kwamba wao watapata adhabu gani, maana hawana chochote kile cha kuweza kumjibu Mungu. Na pia tumesikiliza namna jinsi ambavyo wasioona wenyewe au watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum ambavyo walianza kuchachawa na kuanza kubishana na yule afande mbwana, na hatimaye kuanza kama kuleta kashikashi kutokana na kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanaingia, hatimaye majina yao hayajaandikwa, mradi tu wanasikia jina tayari mtu anaamua kujipenyeza mbele, wakati jina lake hapo halipo, lakini anaamua kujipenyeza ili aweze kupata. Lakini kwa mujibu wa namna jinsi ambavyo nilivyofuatilia na kuelewa ni kwamba kuna baadhi ya watu waliondoka kama wanne hivi, waliondoka kabisa na pesa, na pesa zenyewe walikuwa wamegawa shilingi 20,000 20,000. Sasa jiulize mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kutoka kwenye 100,000 wanazidi kushusha, wanazidi kushusha mpaka wanafikia 50, wanazidi kushusha ikafika 30, wakashusha 25, wameshusha mpaka 20. Sasa jiulize ni ngapi ambazo wanazozitafuna, na hatimaye Saidi Salim Bakhressa yeye akijua kwamba zinaenda moja kwa moja kwa walengwa, kumbe hazifiki. Je, una maoni gani juu ya hawa watu hiki ambacho wanakifanya? Je, ingekuwa ni wewe ungemfanya nini kama endapo wewe ni bosi, yule mtu uliyemwamini kwamba unampa jukumu la kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kutokana na pesa ambazo umeamua kuzitoa kama sadaka, alafu baadaye yeye ndo anakuwa anazitafuna. Vipi ukipata taarifa hiyo? Na vipi kama endapo Bakhressa mwenyewe, kama kuna watu ambao watu wenye ulemavu wataamua kujiorganize na hatimaye kumfata ofisini siku ambayo sio ya tarehe 9, na hatimaye wakaenda kuwasemea hao watu ambao walipewa jukumu hilo la kuweza kumsaidia kuweza kuwapatia watu wenye mahitaji maalum waweze kupata hiyo sadaka. Je, ni nini ambacho kitatokea? Je, atafunga aache kuwapatia sadaka au atawafukuza katika hiyo ofisi? Mimi siwezi kujua, na wala sidhani kama na wewe mfuatiliaji na mtazamaji kama unaweza ukajua, bali ni jambo la kusubiri. Ulikuwa nami Baba Sam the King Hasdi 02, mzee wa simulizi, ambaye nilikuwa nikikuendeshea makala hii ya Hii ni Hali Halisi. Hapa tumefika mwisho wa makala yetu. Hadi wakati mwingine, kile ambacho kinakuja kibaya ni lazima tunakifichua kwenye jamii. Sisi kazi yetu ni kuwaleteeni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii ili muweze kujua ulimwengu unaenda wapi. Kwa maoni na ushauri unaweza ukatumia namba yetu ile ile 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine katika makala nyingine itakayowajieni, ninawaaga nikisema kwaherini kwa sasa.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla.
Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko.
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.